Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibbai almushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum jami'an. Katika halka ya leo tutazungumzia masala ya shirki. Shirki ambayo kwamba ilotajwa katika Quran, nazo ni aina mbili za shirki ambazo kwamba zimetajwa ndani ya Quran. Na pengine kuna mtu atasema masala ya shirki ni mambo ambayo kwamba twayajua, lakini la, wallahi wengi wenu hamujui. Hata baadhi ya mutakhasisin mashekhe hawajui, na lau wangekuwa wanajua wangekuwa hawashirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran ametaja sampuli mbili za shirki: ashirku bidua wa shirku fil ibada. Na kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupigia mifano ndani ya Quran ya ashirku bidua na ashirku fil ibada, yani shirki kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika maombi na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fil ibada. Na maana ibada ndani ya Qur'ani, na maana ya kilma ibada ndani ya Qur'ani ni at-ta'a, na at-ta'a siku zote inakuwa katika af'al, yani fanya hili, hili usifanye, hiyo ndio ibada, yani at-ta'a. Kilma chochote unachokiona ndani ya Qur'ani ibada, ujue ni ta'a. Ndio ndani ya swala tunasema iyyaka na'budu, wewe peke yako tunakutii, yani katika masala ya dini, yani umesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamwambia Mwenyezi Mungu wewe peke yako tunakutii, yani katika masala ya dini, kwa sababu kuna masala ya dunia pia tunawatwii wanadamu wenzetu, kiongozi wako, mzazi wako, tunawatwii. Lakini iya unaposimama katika swala wakasema iyyaka na'budu, yani wamwambia, wamuhakikishia Mwenyezi Mungu kwamba katika dini wewe peke yako ndo nakutwie, simtui mwingine yoyote. Kwa hivyo kilma cha ibada ndani ya Qur'an maana yake ni at-ta'a kama tutakavyoona. Kwa hivyo ashirku nauani, shirki ni sampuli mbili, ashirku bidua wa shirku fil ibada. Ashirku bidua, Mwenyezi Mungu ametupigia mifano ndani ya Qur'an, sarrafa lana al-amthila. Mwenyezi Mungu anasema walaqad sarrafna fi hadha al-Qur'ani linnasi min kulli mathal. Mwenyezi Mungu sarrafa al-amthila, ameweka kila mahali ndani ya Qur'ani mifano ili tupate kuelewa maneno yake. Tutaangalia hii mifano ndani ya Qur'ani na kuonesha ashirku bidua. Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala ndani ya Qur'ani atuambia wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu llaha adwan bighairi ilm. Hapa Mwenyezi Mungu anatuambia wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah, wala musiwatusi wale ambao kwamba yad'una min duni llahi, yani wanamuomba asokuwa Mwenyezi Mungu, yani badili kumuomba Mwenyezi Mungu wao wanaomba viumbe vingine alivyoviumba Mwenyezi Mungu, yani wanaomba masanamu, wanaomba mizimu, wanaomba vitu alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa tumeona yad'una min dunillahi, ashirku bidua. Aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha mifano ya ashirku bidua. Walladhina, Mwenyezi Mungu anasema walladhina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Mwenyezi Mungu anasema walladhina yad'una min dunillahi, yad'una ad-du'a, na wale ambao kwamba yad'una min dunillahi, yani wanamuomba asokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walladhina la yad'una ma'a Allahi Ilahan akhar, na wale ambao kwamba la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, yani hawamuombi Mungu mwingine isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq, na wala hauwi nafsi yoyote isipokuwa kwa haki. Ndugu Waislam, hizi ni aya ambazo kwamba zinaonesha ashirku bidua, moja katika aina za shirki. Yani unapomshirikisha Mwenyezi Mungu shirku bidua, ni kwamba wewe umemsahau Mwenyezi Mungu, humtambui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ni ashirku billah. Wewe humtambui Mwenyezi Mungu, wewe waomba masanamu, wewe waomba ni viumbe ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu alivyoviumba. Hiyo ni ashirku billah, na mtu kama huyo ni hamtambui Mwenyezi Mungu, na kesho siku ya Kiyama huyo ni moja kwa moja katika moto, kwa sababu wewe humtambui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hata hatohesabiwa hisabu, huyu ni moja kwa moja anaenda motoni. Wale watakaohesabiwa ni wale ambao kwamba ni muslimini, yani wamejisalimisha, yani wamemtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyu hamtambui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni moja ya aina ya shirki ambazo kwamba alizotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi alhamdulillah hatuko katika shirki kama hiyo. Sisi tunamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapa kuna ashirku fil ibada, yani tumesema ibada ni taa katika masala ya dini. Ashirku fil ibada, kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika taa. Taa tumesema ni katika afali, katika vitendo, kitu umeamrishwa na kitu umekatazwa. Unapofuata wewe umetii, na usipofuata wewe utakuwa umeasi. Kwa hivyo ashirku fil ibada, shirki katika maamrisho na makatazo, ambao katika masala ya dini. Na hii shirki ndiyo shirki karibu 80% ya sisi ummatul Qur'ani tumo ndani ya hii shirki, tumo ndani ya hii shirki na hatujui kama tumo ndani ya hii shirki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nao sarafa lana al-amthila, ametupigia mifano na ameweka mifano kila mahali ndani ya Qur'ani kutuonesha jambo kama hili. Aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul ya ahla alkitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, ewe Mtume Muhammad, qul ya ahla alkitab, sema waambie hao ahlul kitab. Na ahlul kitab ni wale ambao kwamba wanajua kukisoma kile kitabu, yani wanakielewa kile kitabu, sio Yahudi yoyote. Ahlul kitabi sio kwamba ni Mayahudi wote wala Manaswara wote, la, ni yule Yahudi ambaye kwamba anakijua kile kitabu, sababu kuna wengine hawajui. Na Manaswara ni wale ambao kwamba ahlul kitabi katika Manaswara ni wale wanaokijua kile kitabu, yani anaijua Taurati na anaijua Injili, anaijua kuisoma na kuifahamu. Hao ndo ahlul kitabu. Ni kama mfano kwa lugha ya Kiarabu, mimi niseme fulanu ahlu Malindi, yani namaanisha kwamba fulani ni mwenyeji wa Malindi, yani anajua kila mahali Malindi, si mgeni na Malindi. Ukimtajia Shela, ukimtajia Kwajiwa, kote anakujua huyo ahlu Malindi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu unaposikia ndani ya Qur'an amesema ahlul kitab, ni yule anayekifahamu kile kitabu, sio yoyote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, qul, sema Mtume, ya ahlul kitab, enyi ahlul kitab, ta'alu, njoni, ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, katika kilma ambacho kwamba ni sawa kati yetu sisi na kati yenu nyinyi, kwa sababu dini ni moja kama tulivyosema halka zilizopita, mila ndio tumetofautiana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye njooni katika neno ambalo kwamba ni sawa kati yetu sisi na nyinyi, yani hatukutofautiana. Alla na'budu illa Allah. Jambo la kwanza kwamba alla na'budu illa Allah, Tusimtii isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya dini. Wala nushrika bihi shay'an, wala tusimshirikishe na kitu chochote. Wala yattakhidha ba'duna ba'dhan arbaban min dunillah. Hapa shirku fil ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad awaambie ahlul kitab, wala yattakhidha ba'duna ba'dha arbaba min dunillah. Ahlul kitabi na sisi pia tumo tuambiwe, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ta'ala ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, yani sisi ummatul Quran na nyinyi ummatul Injil na ummatul Taurat. Wala yattakhidha ba'duna ba'dhan arbaban min dunillah. Yani nini maana wala yattakhidha ba'duna ba'dhan arbaba min dunillah? Yani tusimchukue mwanadamu nikawa ni mwenye kumtii pasi na Mwenyezi Mungu. Yani tukamwacha Mwenyezi Mungu, badili kumtii Mwenyezi Mungu katika masala ya dini, sisi tukamtii mwanadamu. Ndio maana wala yattakhidha ba'duna ba'dhan arbaban, yani rabb. Yani Rabbu ni mtu ambaye kwamba unaimtii, unaimsikiliza. Kwa hivyo katika dini sisi tunafaa tumtii Rabbuna, yani ilahuna, Mola wetu. Lakini tuko na Rabbu katika maslahi ya dunia pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuhusu tutumie kilima cha Rabbu. Tuna Rabbu ambaye kwamba ni ilahuna, na sisi pia tuna Rabbu katika maslahi ya dunia. Kuna Rabbul Bait, Rabbu Sharika, ambao kwamba ni wasimamizi wa nyumba, msimamizi wa kazini, yani manager. Manager ni Rabbuk, yani ndiye mwenye unaifaa umtii katika maamrisho anakuamrisha. Na ndio hata Nabii Allah Yusuf akasema inna rabbi ahsana mathwaya, kuhusu alomlea yule mfalme. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala yattakhidha ba'duna ba'dhan arbaban min dunillah, yani tusitukue mwanadamu yoyote tukamfanya rabb, yani tukawa ni wenye kumtii, lakini wakutuiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya dini. Na kama tulivyosema, at-ta'a ni if'al wala taf'al, yani ni sheria za dini. Tuchukue amri ama makatazo kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa kiumbe chengine chochote. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine asema ittakhadhu akhbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Yani Mwenyezi Mungu anatuambia alyahudu wan naswara, wale mashekhe wao na wale rijaluddin, akhbarahum yani ni rijaluddin, yani watu wa dini, mashekhe, wanavyoni wao waliwafanya arbaban, yani rabb min dunillah, kuliko Mwenyezi Mungu. Yani walikuwa wakiwatui wao badala ya kumtui Mwenyezi Mungu, kutui maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kutui maneno ya Mwenyezi Mungu, wao wakawa wanamtui mwanadamu mwenzao. Hiyo ni shirku fil ibada, shirki katika twaa. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ma kana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba walhukma wannubuwa thumma yaqulu linnasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ma kana libasharin, akataa Mwenyezi Mungu asema haikuwa kwa mwanadamu an yu'tiyahu Allahu kitaba, Mwenyezi Mungu ampe kitabu na utume na kisha ampe na hikma. Thumma yaqulu linnasi, kisha akija awaambie watu kunu ibadan li, yani nituini mimi, min dunillahi, msimtui kuliko pasi na Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba aya kama hii hakuna mtume yoyote alomtumiliza kwa kaumu zao kisha aende akawaambie kwamba nisikilizeni maneno yangu wala msisikilize maneno yaliyoko ndani ya kitabu. Wote mitume walokuja walikuwa wakiwaambia Musa alayhi salam, Alipokuja alikuwa akiwaamrisha kaumu zake kwamba wafuate Taurati. Isa alayhi salam alipokuja alikuwa akiamrisha kaumu zake wafuate Injili. Muhammad alayhi salam naye alipokuja aliamrisha na kuwahimiza kaumu zake ili wafuate ummati wake, ili afuate Qur'an. Mwenyezi Mungu anakataa, hakuna mtume yoyote alomtumiliza aje kisha aseme nituini mimi, nisikilizeni mimi, lakini wote wamekuja wakisema kwamba fuateni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu asema walakin kunu rabbaniyin. Mwenyezi Mungu anatuambia kunu rabbaniyin, kuweni rabbani. Nini maana ya rabbani? Rabbani yani wewe ni rabbi rabbi, bas huna lingine. Rabbani yani wewe si sunni wala sio shia wala sio ibadhi wala sio la, rabbani yani wewe ni rabbi rabbi, qala Allah qala Allah, bas katika masala ya dini. Hiyo ndo maana rabbani, wewe ni qala Allah peke yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia ala lillahi ad-dinul khalis, dini ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Maana al-khalis tumesema ni kwa lugha ya Kiarabu watu wanasema dhahabul khalis, yani pure gold, yani gold hii ni dhahabu hii haina hata chembe ya madini nyingine tofauti, la, pure gold, ndo maana al-khalis. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema ala lillahi dinul khalis, kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia dini katika dini yake hana mshirika yoyote, la rasul wala sahaba wala fuqaha wala jamhurul fuqaha. Ala lillahi ad-dinul khalis, dini ni ya Mwenyezi Mungu, yani maamrisho na sheria ni ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake, ndio tufuate. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya ya mwisho ambayo ni katika mifano tunayotoa ya ashirku fil ibada, Mwenyezi Mungu anasema qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana. Qul, sema ewe Mtume Muhammad, innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara, ameharamisha machafu yalowazi na yalofichika. Na machafu ni zina, ni liwatwi, fawahish, zina, liwatwi, usago, hizi ni katika fawahish. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameharamisha, innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana, wal ithma, na makosa, yani mambo alokataza Mwenyezi Mungu wewe ukawa unayafanya, hiyo ni katika alifu. Walbaghi bighairi alhaqi, na kutaka kitu ambacho kwamba hustahiki, sio chako. Walbaghi bighairi alhaqi wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultan. Hiyo ndio ashirku fil ibada, wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ni haramu kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa mambo ambayo kwamba hakuyateremsha, kwa mambo ambayo kwamba hayamo ndani ya Qur'an. Hiyo ni shirki. Kuna ashirku billahi na ashirku billahi bima lam yunazzil bihi sultan, yani mambo hakukuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukayatia kwenye dini. Mambo ambayo hakuyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukayatia kwenye dini. Mambo ambayo kwamba hakuyaharamisha, wewe ukayahalalisha. Mambo ambayo kwamba ameyahalalisha, wewe ukayaharamisha. Hiyo ni shirku fil ibada. Ashirku bima lam yunazzil bihi, ashirku billahi ma lam yunazzil bihi bihi sultan. Kwa hivyo hiyo ndiyo shirki. Shirki, kuna shirki fi dua, bidua, shirki katika kuomba, na kuna shirki katika at-taa. Ndio hii wa antushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultan, katika taa, katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu, moja katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kufuata ama kusema jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakulisema ndani ya Qur'an. Na hii ndiyo shirki 80% ya ummatul Qur'an.
wamo ndani ya hii shirki, 80%. Fatwa zinatolewa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu lam yunazil bihi sultan, hakuna dalili yoyote inayotoka ndani ya Qur'an, lakini watu wanatoa fatwa kwa hawa zao, watu wanatoa rai kwa hawa zao bila ya dalili kutoka ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema am lahum shurakau shara'u lahu min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah. Mwenyezi Mungu anauliza, je, wako na washirika ambao kwamba wamewatungia dini ambao kwamba hakuitolea idhini Mwenyezi Mungu? Nao naam, kila mmoja anaharamisha anavyotaka. Na jambo la kustaajabisha, husikio wanaohalalisha, la wasikia wanaharamisha, haram haram haram. Wallahi, kesho siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake atakuwa ni mwenye kuwaepuka watu kama hao. Waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba bilhaqqi lamma jaahu alaysa fi jahannama mathwa lilkafirin. Ni nani yule ambaye kwamba ni dhalimu zaidi kuliko yule mwenye kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urongo? Dini ni ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio aloshariisha hii dini, ndio aloiweka hii dini. Kwa hivyo unapokuja na jambo lolote halimo katika sheria ya Mwenyezi Mungu, yani halimo ndani ya hiki kitabu, ujue kwamba wewe unazungumza, unamsingizia Mwenyezi Mungu urongo. Kwa hivyo hii ndiyo hatari iliyo kubwa kwa mashekhe wanaongea, wajitahadhari na jambo kama hili, wasiongee chochote ambacho kwamba hakimo ndani ya Qur'an, kwa sababu unapoongea ama unapotoa fatwa ama unapotoa hukumu haimo ndani ya Qur'ani, ujue kwamba wewe wamshirikisha Mwenyezi Mungu bima lam yunazil bihi sultan. Na hapa nitatoa mifano miwili kabla ya kumalizia, nitatoa mifano miwili kuonesha, ili tupate kuonesha kwamba ashirku billahi bima lam yunazil bihi sultan, vipi tunamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa mambo ambayo kwamba hakuyateremsha ndani ya Qur'ani. Na haya ni masala hatari sana ikiwa hatutojiepusha nayo. Sahihi tumejua kwamba lolote ambalo kwamba halimo ndani ya Qur'an basi hufai kuliingiza katika dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, tutatoa mfano mmoja ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuambia, kwa sababu kulingana na wakati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Wa qulna, na tukasema, ya Adamu, ewe Adam, uskun, tulia, anta, wewe, wa zawjuka, na mwenzako. Sisi ndani ya Qur'ani tukiona kilima cha zauji, moja kwa moja akili inaenda kwa mke, lakini hapa wazaujuka, na mwenzako, hatutoingia katika mada kama hiyo, tutaingia siku nyingine. Lakini mimi ninalotaka wazaujuka ndani ya Qur'ani, wazaujuka, Mwenyezi Mungu amesema wazaujuka, lakini kila mmoja utamsikia anakwambia wazaujuka ni mke wake na mke wake ni Hawa. Sasa hapa tujiulize, hili neno Hawa, kilma cha Hawa, jina la Hawa tumelitoa wapi? Fungua Qur'ani min surati al-Fatiha mpaka suratu Nas, hukuti neno Hawa ndani ya Qur'ani, hukuti jina ya Hawa la Hawa ndani ya Qur'ani. Tumelitoa wapi? Ama sisi tu kazi yetu ni kusema maneno ambayo Mwenyezi Mungu hakuteremsha hoja yoyote wala hakuteremsha ilmu yoyote ndani ya Qur'an? Ama kazi yetu ni kumzulia Mwenyezi Mungu urongo? Mwenyezi Mungu alikuwa hashindi kutaja jina la Hawa ikiwa ametaja jina la Ibrahim, Maryam, Qarun, Harun, hawa wote wametajwa ndani ya Qur'an. Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe fikiria, ikiwa amemtaja Adam, atashindwa na nini kumtaja Hawa? Kwa nini aseme walizauji asiseme Hawa? Ikiwa ametaja Adam, kwa nini asiseme Hawa? Kwa nini sisi twaleta vitu katika dini ambavyo havina asli kutoka ndani ya Qur'an? Hawa imetoka wapi? Ama kuna vitabu vingine ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ameviteremsha hatuvijui? Kwa hivyo kilima cha Hawa hakitoki, hakuna Asli yake ndani ya Qur'an. Lakini sisi walizaujika na mke wake ambaye mke wake ni Hawa. Nani alikwambia mkewe ni Hawa? Bali Hawa tumeichukua katika Israiliyat, katika tafsiri za vitabu vya Taurati na Injili, sio katika Taurati yenyewe. La, katika Taurati yenyewe asli hakuna jina Hawa. Kwenye Injili asli ya Aramia hakuna jina Hawa. Jina Hawa liko wapi? Liko kwenye vitabu vya tafsiri. Kwa hivyo huu ni mfano mmoja wa kuonesha kwamba tusiseme maneno ambayo kwamba hayamo ndani ya Qur'an. Wakati tunaposema ujue ni madhambi makubwa, kwa sababu unasema mambo ambayo Mwenyezi Mungu hakuyasema. Mwenyezi Mungu amesema uskun anta wa zawjuk, lakini hakusema ni Hawa wala ni nani wala ni nani. La, tusiingize mambo ambayo hayamo katika dini. Na kumalizia mfano wa pili, kwa sababu wakati uko kidogo, dakika mbili. Kumalizia mfano wa pili ni masala ya hukmu. Hukmu rajmu, hukmu ya mzinifu kupigwa mawe. Muulize mtu yoyote, shekhe yoyote, atakwambia hukumu yake yule alooa ni apigwe mawe mpaka afe. Lakini hakuna hata mmoja anayetoa dalili ndani ya Qur'an. Dalili zinatoka ndani ya riwaya, dalili zinatoka ndani ya riwaya. Na jambo la kuhuzunisha, wengine wanatoa riwaya, wallahi hata utakaposikia utajua wazi kwamba watu wanacheza na dini. Moja katika dalili za hukumu ya arajmu fi zina, kupigwa mawe katika zina, wanasema kwamba kulikuwa na aya inayosema asheikhu washeikha idha zanaya farjumuhuma albattata nakala min Allah. Wallahi, fungua mswahafu kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratu An-Nas, aya kama hii ni hutoipata. Nao wasema kwamba hii ni aya ilikuwemo ndani ya Qur'ani, kisha Mwenyezi Mungu akaiondoa. Astaghfirullah. Sasa ikiwa imeondolewa ndani ya Qur'ani, hukumu yake ina haja ya nini? Ikiwa ndani ya Qur'ani sawa, ilikuweko ndani ya Qur'ani, tuseme tumekubaliana na hilo. Ikiwa imeondolewa sawa, Mwenyezi Mungu ameondoa, kwa nini na hukumu nayo hatuiondoe? Lakini yote haya ni katika mambo ya kishetani, mambo ambayo kwamba wa shetani anawaghuri wanavyoni watoe hukumu ambazo kwamba hazimo ndani ya Qur'an. Hii hukumu ni unapoitukua hukumu kama hini, na wewe unapoisikia ukaifuata hukumu kama hini, ujue umemshirikisha Mwenyezi Mungu bima lam yunazzil bihi sultan, kwa sababu ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema maneno mengine kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anatuambia azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'atu jalda. Mwenyezi Mungu asema hukumu yake ni wapigwe mboko, lakini sio kupigwa mawe kama ambao kwamba ni hukumu za kibabarian. La, dini ya Kiislamu ni dini rahma. Kwa hivyo hii ni katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu bima lam yunazzil bihi sultan. Hii ni mifano miwili na watolea, lakini mifano ni mingi. Jambo lolote ndugu Muislamu utakapoliona ni hukumu, ni fatwa, ni rai, utakapoisikia kutoka kwa shekhe, kwa yoyote, hakikisha ndani ya Qur'an, sio katika kitabu chengine chochote. La, ndugu Waislamu, dini ni ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea hiki, na Mtume Muhammad akaja kaambiwa abalighishe hiki. Sikiza Mtume Muhammad anasema nini ndani ya Qur'an: in attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sifuati isipokuwa yale niloteremshwa wahi, na aliloteremshwa wahi ni haya yaliyomo humu. Kile ambacho hakimo humu sicho katika wahi wa Mwenyezi Mungu. Najua kuna wengine wasema kuna wahyu thani, lakini haya ni maneno hayana hata dalili yoyote ndani ya Qur'an. Wahi ni hiki kitabu ndio, na Mtume anasema yeye anafuata wahi, anafuata Qur'an, ndio kana khuluquhu alquran, kana alquranu yamshi ala al-ardhi. Huyo ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa umbo lake na tabia yake ni Qur'ani, na ilikuwa kana alquranu yamshi ala al-ardhi.
Yani alikuwa akiitumikia Qur'ani na akiifahamu Qur'ani na akiishikamana na Qur'ani, wala sio vitabu vingine wala kuamrisha vitabu vingine. Kwa hivyo ndugu Waislam, turudini katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na tujiepushe na shirki kama hizi. Hii ni shirki ambayo kwamba imebobea kwetu sisi ummatul Quran, hata kwa ummatul Yahudi na ummatul Nasara. Kwa hivyo tujiepushe na hili. Shirki ni mbili, ashirku bidua wa shirku fil ibada. Na shirku fil ibada ni ambayo kwamba ni kusema jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakulisema ndani ya Quran. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.